Kule. Haya, twende hapa, twende hapa, twende hapa, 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 hapa. Rusha, rusha tumbo, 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 mwili huo. Ruka, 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 ruka. Hapa, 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 hapa. Ruka, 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 ruka. Michezo oye! Nilikuwa naweka tayari, manake naona mlikuwa sana. Michezo oye! Wana michezo oye! CRDB Benki pamoja kwa pamoja oye! Pamoja Bonanza oye! Na nyie wenyewe oye! Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma Mjini, mwakilishi wa mkuu wetu wa mkoa, mkurugenzi mkuu wa benki yetu ya CRDB, Mheshimiwa Waziri wa Michezo pamoja na Naibu Waziri wa Michezo, waheshimiwa wabunge, watumishi wa umma na wa michezo wote ambao pia asubuhi hii tumekusanyika hapa. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Dr. Mpango oye! Na nyie wana michezo oye! Ndugu wana michezo, ni muhimu sote kwanza tukamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha asubuhi hii kuamka na kujiunga kwenye mazoezi na kufanya kitendo chokitenda mpaka hapa leo. Jambo hili la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana, na tuendelee kumwomba aendelee kutupa afya, na wenzetu ambao wanaugua walioko hospitalini awaponye, ili tuendelee na shughuli zetu kama kawaida, ikiwemo na kufanya mazoezi. Nataka kwanza nitumie nafasi hii kuishukuru benki yetu ya CRDB Tanzania kwa pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na Bunge kwa kuandaa bonanza hili linalojulikana CRDB Bank Pamoja Bonanza linalofanyika mwaka huu 2021 hapa jijini Dodoma. Tuwapongeze CRDB, tuwapigie makofi CRDB Bank. Nasema tuwapongeze CRDB kwa sababu wao wanaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mwaka jana alizindua mazoezi ya viungo kwa pamoja kwa lengo la kuwaleta watu wote pamoja, na ndio kwa sababu CRDB Bank wamekuja na kauli mbiu ya bonanza hili kwa kuliita Pamoja Bonanza. CRDB hongera sana, na kwa kweli utamaduni huu mkiendelea nao mara kwa mara utatusaidia kutuweka fiti kama unavyoona saa hizi watu wamechangamka. Nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wanamichezo wote. Najua asubuhi hii sote tumekusanyika hapa, makundi mbalimbali, tuna watumishi wa CRDB, lakini pia tuna waheshimiwa wabunge kutoka bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tuna watumishi wa serikali hapa wa sekta za umma na sekta binafsi na wananchi wa kawaida ambao wanapenda kushughulisha mwili wao. Pongezi hizi nazitoa kwa sababu najua hali ya hewa Dodoma katika kipindi cha miezi hii ni baridi kali. Kuamua kulitoa blanket au shuka kuiweka pembeni uinuke uende kwenye baridi ni swala la kujipongeza. Jipigieni makofi wana michezo wote. Hongera sana, hongera sana, hongera sana. Lakini pia nataka niwaambie zoezi hili Linarushwa moja kwa moja na vyombo vyetu vya habari. Na nilikuwa nazungumza na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hapa, anasema amewaona na yeye yuko kwenye gym anaungana na nyie. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Amewasalimia sana, anaombea sana na amefurahi kuona Watanzania mmeanza kutumia siku hizi za asubuhi na mwishoni mwa wiki kuushughulisha mwili kwa kufanya mazoezi. Jambo hili ni la rehema kwetu, na Mheshimiwa Makamu wa Rais naye pia anatusalimia sana, na yeye alikuwa pale jirani Morena, mpaka saa hizi yuko pale ana shughuli maalum. Anasema kama sio shughuli ile ilikuwa tuwe naye hapo asubuhi. Tumpigie makofi naye Dr. Philip Mpango kwa kitendo chake cha kuamka alfajiri na kuja kujiunga kwenye shughuli hizi. Wana michezo, tumekuja kufanya mazoezi, lakini lazima niseme shughuli hii ina malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kutuleta pamoja Watanzania wote wale ambao tumejaliwa leo kuwa na afya njema kwa ajili ya kufanya mazoezi ya viungo. Mazoezi ya viungo kwetu ni muhimu sana kwa sababu yanasaidia hasa kutuweka vizuri kiafya na wanatuweka vizuri kufanya shughuli zetu za kila siku tukiwa na afya njema zaidi. Lakini pia kauli mbiu ya michezo ni urafiki na afya bora. Tunaweza pia kukutana hapa tukabadilishana mawazo, lakini pia kufahamiana kwa ujumla wake. Lakini pia lengo la pili ni lile nililosema mwanzo la kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan za kuwahamasisha Watanzania kutumia muda wetu wa asubuhi au jioni kushiriki kwenye mazoezi mbalimbali, lakini tukiwa pamoja zaidi. Na alikuja na ile kauli mbiu inayosema ukitaka kufika mbali lazima twende pamoja. Kwa hiyo leo hii CRDB Benki pamoja na sisi tunaendelea kutekeleza lile azimio, agizo, wito uliotolewa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kuweza kutuunganisha pamoja na kuweza kufanya mazoezi ya viungo kwenye maeneo yetu haya. Lakini la mwisho ni burudani tu ya kawaida. Mmeona tumeanza mbio ndogo ndogo na wengine kutembea kutoka bungeni. Tumepita Jamatini mpaka kwenye mzunguko wetu, tumepita mbele ya Nyerere Square mpaka kufika hapa. Huko njiani watu walikuwa wanafurahi, wanaimba, wengine wanabadilishana mawazo, walikuwa wanashindwa kwenda mbele na kurudi nyuma tumewaona. Mkurugenzi wa CRDB Benki inabidi tumtafutie pickup ili afike hapa. Maana ilikuwa kazi kweli kweli. Lakini hata hivyo jamani, burudani hii imeenda vizuri, tujipigie makofi wote. Hongera sana wana michezo. Kwa hiyo haya ndio malengo ambayo sisi tunataka tuyafikie. Lakini tunapomaliza kusema haya ili tuanze michezo yetu, lazima tuendelee kuhakikisha kwamba wananchi wote tunafanya shughuli hizi za mazoezi wakati wote. Najua tuna watumishi wa umma hapa leo. Uwanja wetu huu wa Jamhuri uko wazi kila siku kuanzia saa 12 asubuhi. Tunaowaona hapa sana sana ni wabunge na vikundi mbalimbali vya michezo kama vile Mkombozi na vikundi vingine. Huu uwanja ni wetu kwa ajili yetu sote. Tutumie angalau dakika 5-10 kwa kufanya mazoezi. Lakini baada ya kazi jioni, basi unaanza kuzunguka nyumba yako, unaizunguka na nyumba ya jirani, unazizunguka nyumba 5, 6. Ukitoka jasho ni kipimo tosha kwamba mwili wako sasa umechemka na uko tayari kufanya kazi. Kwa hiyo tunahitaji tuendelee kufanya mazoezi, na mimi nitoe wito tuendelee kuunda vikundi vya mazoezi kama ambavyo tumekutana navyo njiani vinafanya mazoezi. Wakati mwingine mkiunda vikundi inakuwa rahisi kuhamasishana kuamka kuliko mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaunda vikundi kwa ajili ya kutembea, wengine mbio ndogo ndogo, lakini wengine kwa ajili ya mchezo maalum. Hii inatusaidia sana sote kushiriki katika michezo kwenye maeneo yetu. Na tunapofanya haya, ni lazima kila halmashauri zetu huko kwenye wilaya zetu tuandae viwanja vitakavyowezesha wananchi kwenda kufanya mazoezi.
Tunavyo viwanja vya michezo, viwanja hivyo vitumike, kama vipo viendelee kuimarishwa, na kama haviko tuanze kuviandaa viwanja ili kuruhusu wananchi kufanya mazoezi kwenye maeneo hayo. Maafisa utamaduni, maafisa michezo wa kila halmashauri, ni muhimu kila mmoja aunde vikundi vya wananchi vinavyohamasisha jambo hili la kufanya mazoezi. Lakini pia tujifunze kutoka kwa CRDB Bank kwa kuandaa matamasha kama haya, bonanza kama hili, ili kuweza kuruhusu watu wengi kukutana angalau kwa wiki mara moja kwenye maeneo mbalimbali, tuweze kufanya mazoezi. Kama CRDB ameweza kutukutanisha hapa, naamini NMB mnaweza, NBC mnaweza, Azania Benki mnaweza, Barclays Bank na mabenki mengine yanaweza kuandaa matamasha kama haya, lakini pia kikundi chochote kiendelee kufanya hivyo. Malengo ni kuwezesha kila mmoja kufanya mazoezi ya viungo. Baada ya kusema haya yote, najua tuna mchezo unakuja muda mfupi ujao. Tuna uwanja wa mpira miguu, kuna mchezo wa mpira miguu hapa kati ya benki na bunge letu. Nataka niwahakikishie CRDB mkae vizuri, tuna timu mzuri sana ya mpira wa miguu na leo niko ndani, kwa hiyo tutashughulika kweli kweli na CRDB. Lakini pia basketball itachezwa asubuhi hii na pamoja na mpira wa pete kwa maana ya netball itachezwa asubuhi hii kati ya benki na bunge. Na bunge tumejiandaa. Na wasihi kwenye netiboli huko mwende mkaone malkia wa nguvu leo anapofunga magoli, naye si mwingine ni Dr. Tulia Ackson atakuwa pale. Kwa hiyo mambo yako huko. Na wasihi benki msije mkaanza kutoweka mmoja mmoja kukimbia mechi hizi. Leo hatoki mtu hapa, na mnajua kauli mbiu ya Jamhuri Stadium, hatoki mtu Jamhuri. Kwa hiyo nataka tushughulike na watu ili tuweze kufika hapo. Baada ya kusema haya, naomba nitamke rasmi kauli ya uzinduzi inayosema kwamba CRDB Bank pamoja Bonanza ya mwaka 2021 imezinduliwa rasmi. Piga makofi. Asante sana.
Timu ya netball ya Bunge ikiwa inacheza na timu ya CRDB. Huu ni mchezo wa netball, na hapo mbele unamuona naibu spika ambaye yupo katika timu ya Bunge, Dr. Tulia Ackson. Hebu tuendelee kuangalia mchezo. Naona timu ya Bunge inafungwa magoli mengi. Naam, huo ni mchezo wa netball. Anakosa goli pale wa Bunge. Kama unavyoona pale ubao unavyoonyesha, unavyoona ubao unavyoonyesha pale, Bunge ni magoli 13 na CRDB Benki magoli 17.
Dada kumbe alipona akaingia. Kumbe alipona na dada akaingia. Ha? Eh. Sawa. Sawa. Kumbe ni CRDB wote mmekabwa. Okay. Nimesharudisha bwana.
Ngapi? Yaani mmesubiria nyinyi mnaongoza au mnarudisha?
Hatujui.
Ah. Piga pesa, piga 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 KO. Hivi kuna KO eh?
Alikuwa ameingia ndani. Mimi mwenyewe nimeona.
Eh. Offside au? Kama offside.
Sasa natakiwa beki yule kule beki.
Ah, yule kule mpira refa akata kinoma na offside muda wote.
Na? Bwana.
Timu ya Bunge wanaongeza goli la 14.
Kuweka rekodi.
Eh, jamaa mata amshambulia.
Wewe ulikuwa ah wewe. Bado mnarudisha tena uwanjani. Unakufa. Sasa cheza taratibu sio kaumia mama.
Goli la
Ah, yuko vizuri, ana distribute.
Faraja nilionayo ni kwamba basi langu limetoa wachezaji wawili.
Huyu hapa huyu mzee.
Watatu. Nani mwingine? Watatu. Watatu. Watatu, yes, mmoja nimemuona.
Yaani mbona afungi sasa? Yaani akifika hapa
Refa kona kona refa kona.
mchezo ambayo imefanyika leo katika Pamoja Bonanza ambayo imeandaliwa na CRDB ni huu mchezo wa kamba, na hapo unaona kabisa timu ya wabunge na timu ya CRDB Benki wakioneshana makali kwenye kuvuta kamba. Kwa hiyo leo katika Bonanza kuna michezo mbalimbali ambayo inafanyika, na hii ni kuonesha kabisa kuweka mambo sawasawa. Naam, hao ni Bunge wanapata pointi zao nyingine. Naam,
Timu ambayo ilipita na kushinda mara kwanza, lakini imeshinda tena. Tukathibitishiwa kwamba hawa ni wale wazee wa mjengoni ama wale wanaotukuza kupewa matokeo. Kama
Halo, umefanikiwa kupata
Pamoja Bonanza ama wazee wa mjengoni. Wachezaji wa football sasa naomba wakae tayari na matokeo mechi za kamba tayari zimeshahitimishwa. Kwa hiyo wachezaji wa football mrudi uwanjani kumalizia ngwe ya pili.
huu ni mchezo
Emergency, naomba mwelekee pale haraka sana.
wa pool table, unaitwa pool table
Wachezaji wa football Bunge, naomba mwingie katikati ya pitch tayari kwa kumalizia ngwe ya pili.
kwenye Pamoja Bonanza na CRDB leo, na michezo mbalimbali leo imefanyika hapa.
Bunge Sports Club, naomba mwingie haraka na wengine wote toke nje ya uwanja tafadhali. Tuna muda mfupi sana, saa 6 kamili Bonanza Itakuwa linaelekea mwisho. Kwa ninaomba tumpokee mgeni rasmi, bado yuko pamoja na sisi. Inawezekana ungo ya pili ataingia uwanjani. Chabu, ninaomba ukimbie uwanja wa netball. Grace Adam, naomba ukimbie pia haraka sana uwanja wa netball. Ninaomba wale ambao hawahusiki na mchezo huu kati ya Mbunge Sports Club na CRDB Bank, naomba watoke nje uwanja, waachie timu hizo mbili tu sasa wamalizie ungo ya pili. Wakati mechi hii inaanza ungo yake ya pili, nitangaze kwamba leo ni siku si tu ya burudani michezo, lakini pia kuna tamasha kubwa kabisa, tamasha la kusifu na kuabudu ambalo litaambatana na uzinduzi wa album
Huu ni mchezo mwingine hapa. Leo mambo mengi yanafanyika hapa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Na kama unavyoona hii ni Pamoja Bonanza na CRDB Bank.
hapa uwanjani kuanzia saa 6 kamili. Ndio maana tutataka saa 6 kamili pamoja bonanza ishe, lakini tamasha la kusifu na kuabudu litaendelea.
Na
Naitwa Kama na pumzi tunazitesti hapa mapema kabisa.
Na sawa kabisa,
Pumzi ni nyingi.
yaani kama unamfahamu Humphrey Polepole, mheshimiwa huyu anahusika sana na tamasha hili, lakini pia na hawa waimbaji wanamuziki hawa wa gospel,
Naam. Wote wanashughulika na issue za pumzi.
yaani watakuwepo hapa, ni wengi mno.
huo ni mchezo.
Kweli Masungu, unamfahamu Masanja Kandamizaji, kama unamfahamu Boni Mwaitege, kama unamfahamu Christina Shusho, watakuwepo hapa, watamtukuza Mungu
Twende kwenye michezo mingine. Kuna mchezo wa draft hapa. Michezo tofauti tofauti imefanyika hapa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma katika Pamoja Bonanza na CRDB Bank.
Naona mpira umeanza pale sasa.
na kwaya mbalimbali pia, lakini sasa mpira unaendelea.
Na wakati michezo mingine inaendelea, lakini pia na huku kuna mchezo ambao unaendelea, mchezo wa draft kama unavyoona hapo. Hii ni Pamoja Bonanza ambayo imeandaliwa na CRDB Bank.
Piga mpira kule. Jezi namba 12 pale captain.
Naam, twende kwenye mchezo mwingine hapa. Tuone huu mchezo.
Anampitisha namna gani?
Yes.
Wamechachamaa hapa, wanataka kufahamu goli la kwanza. Piga
Mchezo ni mingi kweli kweli leo. Leo ni faraja, michezo ni mingi mno.
Kumbuka ni mpira unatoka katika lango la timu ya wabunge kuelekea katika lango la CRDB, unapigwa mpira mrefu. Offside pale.
Kuna mchezo mwingine, mchezo wa bao. Leo ni burudani tu hapa, burudani za kutosha ambazo zimeandaliwa na CRDB Bank
Referee anasema
Pamoja Bonanza na CRDB Bank.
Naona mbunge Sanga analalamika. Wamekufanya nini mheshimiwa?
Kama unavyoona hapo, upande Simba upande Yanga.
Anachukua jezi namba 10 pale mheshimiwa DC pale.
Ama unaonaje wewe mwenyewe? Macho yameona, naamini na wewe utakuwa umekiona kile ambacho macho yameona. Hii ni Macho TV. YouTube tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Usipitwe na matukio mbalimbali tofauti. Unatakiwa upite kwenye hizo page ili uweze kuona updates za kila siku, nini ambacho tumekuandalia.
anasema ulete mpira mwingine.
Na hapa tuko Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, na kitu ambacho kinafanyika hapa ni Pamoja Bonanza na CRDB Bank ambao ndio waandaaji wakubwa wa bonanza hili. Huu ni mchezo mwingine, mchezo wa bao, ambao mchezo huu kama unakumbuka, Mheshimiwa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alikuwa anaupenda sana mchezo huu. Kwa hiyo si vibaya mtazamaji ukatazama huu mchezo hapa unavyoenziwa leo. Na timu hizo mbili unavyoona, ukiona tu utajua ni timu tofauti mbili. Yes. Hii ni CRDB
Tukae boys, referee anasema nini hapa?
Pamoja Bonanza
Referee anasema nini hapa?
na CRDB. Na mimi nisikuchoshe na wewe usichoshe akili yangu, nikukaribishe kwenye peji zetu za YouTube Macho Media, Instagram Macho TV 24/7 na kule Facebook tunapatikana Macho Media.
Watazamaji, Bunge Dubai Boys walikuwa wamepata goli lao moja la kuongoza, lakini referee akasema arudisha mpira.
Kwa hiyo karibu.
Ni
Sana tuwe pamoja siku zote. Macho yameona, naamini na wewe utakuwa umekiona kile ambacho macho yameona. Na kule unavyoona unavyokupeleka huku kuna mpira wa miguu kati ya timu ya Bunge
Kwa ya pili Bunge wamekuja namna tofauti sana.
na timu ya CRDB.
Naona wanashambulia sana. Piga mpira mrefu kule, lakini unakataa, unarudi kabisa tena pokea pale, fanyaje pale?
Na kama unavyoona ni mpambano mkali kweli kweli. CRDB wamekula jezi zao za kijani na wabunge wanapiga hizo jezi zao nyeupe.
Timu ya wabunge inaanza kama unavyoona. Toa pasi maridadi pale kabisa.
Kwa hiyo ni burudani tosha, burudani tosha, burudani ya kukata na shoka kabisa.
Namna hiyo wanacheza watu ni kama Barcelona, lakini imekataa kabisa pale, wanashika CRDB ni nini wamechanganyana pale.
Na kuomba sana upite kwenye peji zetu uangalie nini ambacho
Haueleweki tena huko.
Beki mahiri wa Bunge amechukua mpira vizuri sana pale.
tunakuandalia kila siku. Kule YouTube tunapatikana Macho Media, na Instagram Macho TV 24/7, na Facebook ni Macho Media.
Piga mpira mrefu kabisa, unatafuta nani? Anakuja sasa, piga pale, anaangalia upande wa kushoto, upande wa kulia.
Karibu sana, tuwe sote wakati wote.
Sasa ni timu ya wabunge sasa wanakuja vizuri.
Macho yameona, naamini na wewe utakuwa umekiona kile ambacho macho yameona. Na moja wa wachezaji humo ndani yupo Ridhiwani Kikwete.
Piga cross ndefu kabisa pale. Ni nini jamani? Ni kipa amedaka. Si lolote si chochote.
Kwa hiyo humo ndani ni balaa tupu.
Bado timu ya wabunge, CRDB hakuna aliyepata kitu.
Karibu sana.